Bwana, karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yupo Maganga. Bwana, niko na Maestro Feisal Salum. Leo hii wameifanikisha kuipeleka Tanzania kwenye AFCON. Nataka tuzungumze naye, anajisikia vipi baada ya Stars kufuzu AFCON na jana walizungumza nini kuelekea kwenye mchezo wa leo? Fei, mambo vipi?
Yes. Popo.
Hongereni sana.
Asante, nashukuru.
Bwana, ni kiasi gani mmejivunia?
Tumejivunia vizuri kwa sababu Guinea wana timu nzuri na sisi tumeenda kwa kuwaheshimu na kutumia chance ambazo tunazozipata. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo katika mchezo wa leo.
Bwana, nini siri kwenye mchezo wa leo? Mmekuwa na mchezo bora sana.
Siri ni kufuata maelekezo ya walimu. Kufuata maelekezo ya mwalimu, sababu mwalimu ndo anatupa mbinu kama mechi ya leo kwetu sisi itakuwa finali. Kwa hiyo lazima tujitoe, tupambanie taifa ili kufuzu katika finali za AFCON.
Ilikuwa ni ngumu au ni rahisi kiasi gani kuingia kwenye mchezo wa leo?
Kama nilivyosema awali, mimi mchezo ulikuwa mgumu. Mechi za kimataifa zote zinakuwa ngumu na tumefuata maelekezo ya walimu na tumefanya vizuri katika mchezo wa leo. Kwa hiyo tumefuata mwalimu alichotuelekeza, tumekifanyia kazi, ndio tukapata matokeo.
Mlivyoona mashabiki wamejaa full house, nyinyi mlikuwa mnajiambia nini wakati mnaingia uwanjani?
Mashabiki wametusurprise. Wamejitokeza kwa wingi, tunawashukuru. Hii ni timu yao, wamekuja kwa wingi na wao ndio walitupa nguvu sisi ya kupambana mpaka tukapata matokeo. Nadhani tungekosa matokeo katika mchezo wa leo ingekuwa story nyingine kabisa. Lakini tunawashukuru sana Watanzania kwa wingi waliojitokeza, tunawashukuru sana. Hatuna cha kuwalipa ili timu yao waendelee kuisupport, waendelee kutuunga mkono, tutawafurahisha katika finali za AFCON.
Fei, kuna pasi moja ulipiga pale, unaikumbuka?
Naikumbuka.
Unaikumbuka? Bwana, ile akili umeitoa wapi ya haraka haraka vile? Au ndo mambo yako? Wewe unafanya mazoezi au ilikuja tu?
Kawaida, si unajua kawaida kama mchezaji kuna vitu ambavyo unataka kufanya katika ndani ya uwanja ili kufurahisha watu na kuisaidia timu yako.
Bwana, performance ambayo mmezionyesha kwenye mechi hizi mbili, kuanzia mechi ambayo mcheza Kongo na Ethiopia na mechi ya sasa, tutegemee Stars kuwa na mwendelezo huo?
Yeah, sababu sisi walimu sisi tuna benchi nzuri, tuna benchi na walimu wazuri ambao wana ufundi mkubwa. Kwa hiyo tutafuata maelekezo yake kadri siku zinavyokwenda, wewe mwenyewe unaona kama timu yetu inazidi kuwa nzuri.
Neno lako kwa Watanzania.
Waendelee kutusupport na tunawashukuru sana, tunawapenda.
Tunaenda kibabe Morocco, eh?
Inshallah, inshallah.
Na zile zitapigwa nyingi au?
Kabisa.
Bwana Fei, mimi nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Bwana.